Si fresh au? Haya. Nianze. Haya. Habari jamani, nimemsajili Enerica hapa. Sasa kama unavyojua, unaposajiliwa BF Suma, hakikisha mtu unapomsajili ndani ya wiki moja download application ya Touch BF Suma na umsajili. Na ni rahisi sana kumsaidia mtu kumsajili. Tumesha download Touch BF Suma hii hapa. Bila shaka unaona Touch BF Suma. Kwenye Touch BF Suma hapa kuna mambo yafuatayo. Kwanza kuna ID number, si umenipata? Alafu pili kuna password. Kumbuka huyu mtu hayupo kwenye system bado. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutaandika hapa ID number yake. Naomba usogee hivi basi tuandike. ID number yako ni ngapi, Danielika?
ID namba yangu ni
Ni TZ
TZ
2 5 5 7.
22
Namba yako ya simu 6
6
6 nitajie 6 5 2 80 41 82.
52 52 80 41 82.
Angalia nilivyoiandika. TZ ni herufi kubwa, afu zile namba zimeungana. Na sasa hivi ipo hivi. Namba yako wanachama inakuwa namba ya simu. Okay? Unaposajiliwa hakikisha unapewa namba yako ya wanachama. Okay, ukipewa namba ya wanachama baada ya wiki moja unaiandika hapo. Umeona eh? Sasa tuna create password kwa sababu password ni siri ya mtu. Kwa hiyo password yako iwe na vitu vifuatavyo. Password unayomtengenezea mtu wako iwe hivi, iwe ni mchanganyiko wa namba, yani 1 2 3 and above pamoja na maneno, okay? Tuko pamoja jamani? Namba na maneno, yani uunganishe pamoja namba na maneno, lakini jumla viwe 8, jumla 8. Usizidishe 8 kwa sababu inakataa. Sasa kinachofuata ni nini sasa hapa? Unabonyeza sehemu ya forget password. Kwa sababu huyu ndio mtu mpya unamsajili, unabonyeza hii hapa. Na hii kitatokea kitu kifuatacho. Kama hii namba ipo kwenye system, kama ipo itakubali. Kama haipo hii itakataa, itafuta kila kitu. Ujue bado hajaingia kwenye system. Sawa jamani? Kwa hiyo nabonyeza sehemu ya forget password. Kumbuka huyu ni mtu mpya ndio namsajili. Nikibonyeza hapa pa forget password nimebonyeza, sawa? Inatafuta, umeona imeenda. Maana hapa itanihakikishia namba ya simu ya huyu mtu. Okay? Kama namba imekosewa hapa, unatakiwa upige simu makao makuu waibadilishe namba ya simu. Okay? Kwa sababu namba hii itatumika kutuma OTP. OTP ni temporary password ambayo BF Suma watakutumia, ambayo hiyo utaijaza tena alafu ndio utatengeneza password ambayo ni yenyewe sasa. Kwa hapa tuna bila shaka simu yako unayo eh? Simu yake ya simu, simu yake hii hapa. Sasa hapa ninasema yes. Umenipata? Kama namba yake ya simu ni yes, nabonyeza hapo yes. Pap, hiyo inakubali, inaenda. Sasa huyu umeona one time password has been sent to hii hapo. Kwa one time password ndio OTP. One time password. Kwa hiyo umetumia namba yoyote, message yoyote huko? Okay, sawa. Ukiangalia hapa kwenye simu yake ametumiwa ujumbe. Okay, ujumbe ni huu hapa. Hii umeona, hii ndio password yake imetumiwa. Umenipata? Kwa hiyo hii inahesabu sekunde. Kwa hiyo mimi naiweka hiyo password ambayo ni ngapi? 97 91, si ndio hivyo? 97, okay? 97 nimeandika hapo sawa? 97 91. Umenipata? Na submit. Napo submit inakuja hiyo. Umeona? Inakuja hiyo sehemu kwamba niandike password yake ambayo kaitengeneza, afu niirudie tena password yake. Kumbuka inasema hivi: a new password, it must be 8 alpha numeric characters. Alpha numeric maana yake uwe mchanganyiko wa namba na alphabeti. Alphabeti maana yake ni A B C D E F G. Okay, namba ni 1 2 3 na kadhalika. Kwa hiyo mchanganyiko na jumla ziwe 8. Hiyo ni kitu cha msingi sana kwa sababu ukizidisha password hapo ukaweka maneno tu haikubali. Ukiweka namba peke yake haikubali. Lakini ukiweka namba na maneno lakini yamezidi 8 inakataa vile vile. Sawa? Kwa hiyo nakusaidia hapa. Kwa hiyo yeye ameshatengeneza password yake hapa, tunaiweka kwa sababu ni siri yake, sitowaonyesha. Haya, niambie password yako hapa, tunairudia. Ni herufi kubwa umesema?
Ndogo.
Ndogo zote. Haya, na pole pole.
N. Unaandika N 60 61. N.
Usiseme. Si ndio hivyo? Tayari, si ndio hivyo? Alafu nairudia tena. Okay? Narudia.
Kwa hiyo nimeshaijaza tayari. Sio hivyo? Baada ya kuijaza hiyo tayari password yake nimeijaza, nimeirudia tena. Narudia tena. Password yako inatakiwa iwe herufi 8, namba pamoja na maneno jumla. Alafu na nini? Na submit. Umenipata? Nikisubmit kama nimepatia password yangu vizuri, inaingia moja kwa moja kwenye system tayari tumeshamsajili. Kwa hiyo itaonekana majina yake hapo, kila kitu chake kinaonekana. System ya Touch BF Suma ipo very effective. Kumbuka hii system inafanya kazi tofauti. Huku chini ndio unabonyeza kuchagua vitu. Umenipata? Chini ndio unachagua. Umenipata? Chini. Upo hapo? Kwa hiyo vinasoma juu. Kwa hiyo watu wengi hawajazoea. Na ukibonyeza hivi ndio inakuwa ya blue. Umeona hapa inakuwa ya blue. Maana ni timu yake hapa anaona. Hapa maana ni service. Kumbuka hii itakuja kutumika, unaweza kununua online kutokea kwenye hii system. Unanunua online moja kwa moja. Shopping hapa, ranking unajua rank za watu, event zote sijui kuna matangazo yote ya kampuni sijui kitu gani imetokea, kuna event gani sijui nini, hapo yanaonekana na hapo. Umenipata? Haya, ukija hapa mambo ni mengi. Ukija hii sehemu ya timu yako na kadhalika, ranking, watu wanaoongoza kuingiza hela nyingi, kuuza sana kwenye timu yako inaonekana hapa. Watu walio join watu wengi inaonekana, miguu yako inaonekana hapa. Okay? Hapa hii sehemu inaonyesha mambo mengi, sijui vipi PV zako, manunuzi yako, kila kitu kipo hapa. Performance yako, oda zako unazonunua. Cheza nayo hii system, usionee aibu. Umenipata? Hapa kila kitu, matangazo haya, taarifa, hapa ndio account hizo, kujua pesa zako na nini. Ipo hivi. Password yako usimpatie mtu mwingine, ni siri yako wewe binafsi. Umenipata? Kwa sababu sasa hivi kwenye hii system mpya mtu anaweza kwenda kubadilisha njia zako za kupokea hela afu akapewa yeye hizo hela. Umenipata? Ubarikiwe sana, nadhani umejifunza. Asante.